Na mposti kote mumwone mumjue
Walipewa food.
Haya, DJ Lo.
hani,
Walipewa food hawa.
DJ Lo.
maswali yapungue, kiboko yangu
Haya.
DJ Lo, leta hii.
nani?
Haya, tupigeni hii team Bebii makofi alafu nitawaambia kwa nini. Tuwapige kwanza makofi ya maana. Wapigeni makofi. So, hawa watu mnaona hapa ndio wameshikilia. Toto songa hivi kidogo. Hawa watu mnaona hapa ndio wameshikilia Dem wa Facebook pale kwa mtandao. Hawa ndio wanafanyanga Dem wa Facebook, akifanya kitu imeenda. Ni juu ya mafans. Hawa wame graduate, hawa wametoka kwa ligi ya fans. Hawa sasa ni familia. So kama huyu hapa ambaye ningependa nimpe microphone na introduce hao wengine, anaitwa Adassa. Huyu ametravel kutoka jana. Amefika saa hii. Ulikuwa unatoka wapi? Australia. Oh, Canada. Kwani haya Adassa, hebu tusalimia watu utuambie umetoka wapi.
Kuna huyu, kuna Mama Kayvon TikTok. Wengine nasahau majina, but wataongea alafu mimi nitamaliza.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Achieng, nimetoka Homa Bay. Nilifika jana na ningependa kuwashukuru wazazi sana sana sana. Walinikaribisha, wakaniambia nisikie niko huru, na kweli nilikuwa nyumbani, nililala vizuri, nilikula vizuri na nimefurahia kabisa. Bebii, we love you so much. We shall continue supporting you till the end. We shall never give up. Thank you.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
Amen. Oh.
My name's Beatrice Magaya. I am Mama Yvonne Magaya, die hard fan wa Dem wa Facebook. Tumekuwa pamoja online tukisaidiana and we really love her so much. Yvonne Magaya was to be here but ameshikika kidogo, pia alikuwa hajisikii vizuri. Alafu tena kusafiri wakati huu wa Christmas pia mnajua ni challenge. So amenituma, nilitoka Kisumu na nikapotea nikaenda Kitale town ndio tena nikarudi. Lakini I'm happy I'm here. Dem wa Facebook, you know what it means to have integrity and dignity. Mentor others the way you've been mentored so that your name can continue and continue. Wazazi, mzaa mwana, mnajua tu, tuwaombee, tuzidi kuwaombea. Tumefurahi sana hii kazi ambayo wamefanya. Ni wachache sana wanafanya hivyo vile wengine wamesema, but I also appreciate you the way we appreciate her. God bless you. Since nimetoka mbali, nataka nikimbie nitafute tena gari. Mungu awabariki sana. Yvonne alikuwa amenituma na kabarua kadogo, nitamwekea kwa mkono.
Asante sana. Tupigeni Mama Yvonne makofi. Acha huyu pige picha. Jua anaondoka.
Got it out. Good job. Na mposti kote mumwone, mumjue hani, maswali yapungue, kiboko yangu nani? Wasiwasi sina, naye hofu hana, namtaja na jina, mwache kulizana.
Haya. Msaidieni kupiga hiyo picha jamani.
Nimechoka kuficha, leo namposti. Nimechoka kuficha, leo namposti. Nimechoka kuficha, leo namposti. Nimechoka kuficha, leo namposti.
Haya, thank you so much Mama Yvonne. Asante. Haya, next.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Kanaiza Crispin. Nimetokea side za Vihiga County. Tumekuja hapa kucelebrate kazi ya Bebii. Tumefurahi sana. Wazazi, kitu tutasema tu ni asanti kwa kusupport Bebii. Sisi ni team Bebii, tuko nyuma yake no matter what, tuko na yeye. Bebii, you have a strong backup. Hata usiwahi give up, hata usiwahi nini kuwa na wasiwasi na wale watu wa media wale, tuachie, you know us. So sisi tuendelee tu kumwombea Bebii aendelee kusonga, si tunampenda ndio maana tuko hapa, na pia tuombeane kama marafiki, kama majirani na kama wazazi wetu pia. Asanteni sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona hamtaki kunijibu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lilian Nangila Odongo, lakini TikTok naitwa Briled. Mimi nilisema lazima nifike hapa no matter what. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe nafanya kazi UK. Aliposema ana kazi anataka kufungua nyumba this Sunday, nilikuwa nasema tu nimalize kazi ili nikuje nimuone. Bwana asifiwe. Sisi ni die hard. Mnajua die hard? Wale wenye liwe liwalo litakalo kuja tunaanguka nayo, au sio? Baby, we love you so much and may God open all the doors and may God give you the desire of your heart. Umefanya kazi ya maana sana kujengea mzazi. Kama wewe ni kijana, nenda kaa chini, collect yourself, ask yourself, what are you going to do to your parent? Unataka baraka ama hutaki? Mnataka? Watu wa Sehendwa wataki baraka. Hata mimi, one day one time, I will make my parents proud. Thank you.
Amen. Tumpigeni makofi. Haya. So Adasa.
Sa mimi mtanisamehe, Kiswahili kikiwapiga chenga poleni. Mimi ni wa Coast. Kwa jina mtandao najulikana kama Hadasa John, lakini jina langu ni Esther John. So mimi ni fan wa Dem wa Facebook. Dem wa Facebook sijakuwa tu fan wake, amekuwa kama dadangu. Nilipanda ndege yangu ya kwanza kwa maisha courtesy of Dem wa Facebook. Alinilipia from Nairobi to Mombasa after, that is after her birthday. Watu waliniamini na hela zao na wakanituma na nilifikisha, ilikuwa 100,000, nilizifikisha zote zikiwa salama. So all I want to say, hii yenye amefanya Dem wa Facebook, it's a huge milestone. I remember ni kama nimemtext hivyo like juzi. Mi personally sijafikia, but kuangalia tu Dem wa Facebook, usiangalie comedy yenye anafanya. Look what she does. Dem wa Facebook ako very hardworking. Nampigianga simu ananiambia niko site. Nashangaa jamani, saa 5 usiku site. Like anafanya hard work. And tunajua kabisa wakati ambapo mti unaanza kutoa matunda yaliyo mema, wengi huinuka wakitaka kupinga. So mi ni Mkristo na ningependa kuachia hii wanashikendu. Dem wa Facebook Millicent amefanya hii. Kwa akili yako siku moja ukifikiria kumfanyia mabaya. Na kuachia tu verse inasema Proverbs 19:21. Many are the plans in person's heart, but it is the Lord purpose that will prevail. Wewe unaweza kaa ukaanza kumuonea mwenzako wivu, ukamuonea mwenzako chongo, ukamwambia itaisha, lakini kama Mwenyezi Mungu hajasema inaisha, hakuna siku itawahi isha. So the best thing that we can do is to support. Dem wa Facebook ametokea amefanya hii. There are young girls around here. Kitu tunapaswa tufanye it's to educate them to do the same, not to piga yeye mawe. Hiyo haipaswi kabisa. There is one thing that I've been saying in media, let us be fans but not be controllers of life. Hautataka afanye tu venye anafanya. They also have their lives. Let them live their life. This week has been a very hard and tough week to me, but nilisema nitafika. I've traveled kutoka jana saa 4 na mpaka nimefika leo. Si eti ananilipa Dem wa Facebook, ni ule upendo. And if it happens, tutapata 20% kwa 100 wenye tunafanya kitu kwa roho moja, wenye tunapenda na roho moja, tutajipata tumeenda mbali. Watu wengi hatuendelei kwa sababu ya kuwa na wivu na chongo ndani ya mioyo. So if you are here and uko na wivu, and whoever is going to watch this, and uko na wivu kwa roho yako, toa hiyo wivu kwanza, alafu ndo utabarikiwa. I tap into her blessings siku zote. Like one day I make my parents proud.
Like what she has done. Like, hii kitu ni kitu ya kupewa sifa. Tusipee sifa wakati msichana wa watu anavaa skati fupi. No. Let us give sifa kwa vitu ambavyo vinaonekana na vinathaminika na vinadumu na vinatoa mfano mwema. To Baba Dem wa Facebook and to Mama Dem wa Facebook, tunawapenda. Nyi pia ni